Mhubiri sura ya 7 na mstari ule wa 9. Hilo ndilo andiko letu la msingi. Yako maandiko mawili hapa, kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Nitarudia, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Kitabu chetu cha pili ni kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari ule wa 8. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Nitarudia, Wakolosai 3 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Haya ni maandiko ya msingi yanayotuongoza katika ujumbe wetu asubuhi ya leo. Nimesema ujumbe wetu unazungumza au una kichwa cha somo kinachosema hasira. Hasira ni nini? Tunaposema hasira, tuna maana ya hisia ya uchungu anayokuwa nayo mtu baada ya kutendewa asivyotarajia au baada ya kupata matokeo asiyoyatarajia. Hasira ni nini? Hasira ni hisia ya uchungu anayokuwa nayo mtu baada ya kutendewa asivyotarajia au baada ya kupata matokeo asiyo.